Ni ya kibinadamu, lakini naamini kwa sababu nilimsikia pale akiongea, sikuona kabisa alitoa fursa akaongea mambo yake mengine, lakini sikuona akiongea vibaya kuhusu Lijualikali wala Mama Kiwanga. Aliongea kama waziri mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo ulikuwa unanitega. Nilitaka nije kutoa maneno nikiwa nimeshajiridhisha kwa 100%. Kwa hiyo naamini kabisa wewe ni mtu mzuri, ni mtu mwema, lakini kama ambavyo umesema tuna shida barabara yetu hii kama ulivyoiona tayari ipo kwenye upembuzi, imefanywa kazi kule Ifakara, najua unaona, na hata kuna siku pale bungeni nilikuomba yule mkandarasi wetu aje pale tuongee pale ofisini kwako, nilikubalia, lakini mambo tu yakawa yameingiliana, tukashindwa sisi kuja kukuona, lakini sio wewe kutuzuia. Sisi tulishindwa kuja kwa sababu ya kazi ambazo mkandarasi alikuwa nazo. Kwa hiyo tunadhani na tunaamini kwamba kwenye ukanda wetu barabara ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa ninyi kama serikali, ninyi kama watu wenye dhamana ya kuongoza nchi, mnaweza mkatusaidia, na tunaamini kabisa mtatusaidia. Mama Kiwanga yuko Mlimba, nafikiri tutakwenda huko, tutamkuta wananchi wake wasisikie vibaya. Mbunge wenu yupo Mlimba, anamsikia waziri mkuu, ataongea naye. Lakini pia Mama Katai nimeona kaongea vizuri, kaongea hoja za wananchi, kaongea hoja za watu. Mimi kama mbunge kijana Tanzania nimefurahi na tunapenda siasa za